Hey, yawa, hizi vitu zinaniua kwa hii nyumba. Yaani snail inaingia mpaka ndani ya nyumba jameni. Na leo ndo siku yao, zitakufa zote. Kama sio diwa hata singejua zinawekwangwa nini chumvi. Wa. Yaani kila mahali ni snail.
Babe, kwani nini unafanya?
Naua hizi nini? Naua snail hapa. Ona, ona.
Unaua snail. Hizo ni nini umemwaga hapo?
Si chumvi, nimeziwekea chumvi ndo
Unamwaga chumvi aje ati unaua snail? Hizo ni chumvi unamwaga chini.
ukiweka chumvi hazipumui ndo maana zinakufa ya.
Kwani unafikirianga aje? Unamwaga chumvi chini ndio unaua snail. Zimekufanyia nini?
Sasa ulikuwa unataka nizikuue na nini?
Unakufanyia nini snail? Wacha kuniletea hiyo mdomo mimi.
Ya Wanyasaye. Ulikuwa unataka niue snail na nini?
Bwana unachukua chumvi unamwaga chini ati unataka snail melt.
Nichukue nini?
Melt ndio upeleke wapi?
Yawa.
Snail ujuangi hata wazungu wanakula snail. Hata hoteli zenye wanapika snail huwezi fika.
Sasa nikupe hizi snails upelekee wazungu ama?
Wacha kuniletea mdomo mimi. Wacha kuharibu chumvi ati unaua snail.
Mimi sijaribu chumvi, nilikuwa nazikuua.
Hizo snail imekufanyia nini? Mbona unazimwagilia snail chumvi?
Na si ulikuwa unataka zikufe aje? Ulikuwa unataka zikufe aje?
Ikufe aje? Unaziua zimekufanyia nini?
Yawa.
Zimekufanyia nini?
Mimi venye unaniona hivi nimechoka ndo nimetoka kufua usinile.
Wacha kuniletea mdomo. Ulikuwa hapa, ulikuja hapa ukapata hizo snail hapa. Wachanga kuua kitu kwa hii nyumba. Hujui hizo ni baraka.
Mimi sikupata hizi snails hapa.
Kitu umepata kwa hii nyumba wacha kuua, wachana nayo. Juzi uliua mende hapo unaniharibia zinyama unataka kuua nayo panya. Sasa hii unachukua chumvi unamwaga ati snail zimelt.
Sasa ulikuwa unataka niue snail aje?
Wacha kuniletea nini bwana?
Ulikuwa unataka niue snails aje?
Wewe hujaenda shule ndio maana unaziua snail. Watu wameenda shule kama mtoto nani? Rosemary sijui nani. Anafuga snail, anauza akapata pesa.
Si ufuge basi. Kama umezifuga mbona si ungeniambia hizi umefuga utapelekea mzungu.
Wacha kuniharibia hiyo chumvi kesho kesho umesema chumvi imeisha unataka kununua. Unaua nayo snail.
Hiyo hata si chumvi yangu. Hii chumvi nimeomba Odiwo.
Snail si inapoteanga peke yake.
Hii chumvi nimeomba Odiwo.
Odi watoe chumvi wapi? Odi watoe chumvi wapi?
Si bibi yake alikuja?
Alikuja nini? Kwani bibi yake anakuanga kwa kampuni ya chumvi? Wacha kuharibu vitu hapa nikikwambia ningena na audio. Eh, audio.
Mimi nikiona snail nitaua. Nitaua na chumvi, na kama unataka, kama hutaki niue, chukua hizi snails utaenda ufuge huko nje.
Wachana na hizo snail hapo. Oh. Baada wacha kuniletea mdomo ati unaua snail, unaogopa snail, unaogopa snail.
Lakini zikiwa hapa ndani nitawazimwagia chumvi.
Na wewe nilikutoa huko ukiishi huko kwa mtaro huko kwa kijiji kwa mtaro huko kwa mali unaona mpaka panya inakuja mpaka kwa sufuria.
Ng'wonson Kombekson woi. Ng'wonson.
Sasa unaniharibia
Panya unaweza linganisha na snail, akili yako ni timamu wewe.
Snail kitu gani? Si wa China wanakula snail na mnawategemea hapa.
Mi ni Mchina na kukalia Mchina.
Kwani si unaishi na deni yao? Si unaishi tuko na deni yao.
Mimi ndo nilienda nikawakopa hiyo deni.
Wacha kuniletea mdomo.
Hautaniletea hasira kwa hii nyumba.
Unakuwa standard ati uko class, uko class na hukufika hata hiyo class.
Hey.
Si ungemaliza class ukiwa shuleni, ungemaliza class. Wacha kuua vitu hapo, unaharibu chumvi hapo. Si wacha hiyo snail ipige maraundi ikichoka ipotee. Snail si huu smell.
Baba, kama unaona nimefanya kitu mbaya kuua snail na chumvi, zichukue.
Oh. You don't know it is, you don't know the meaning of melting. Snail ita melt ipotee. Wacha kuniharibia chumvi na maneno ya ujinga. Hiyo chumvi imepanda bei. Wacha kuniletea mdomo hapa. Kazi yako uko busy, uko busy unanifurahisha na vitu za ujinga.
Nimekuwa
Sasa ukiua snail nitakupenda.
mi sijaua snail ufurahie.
Oh, ati unaua snail nikupenda.
Mi nimeua snail juu ya amani yangu.
Oh, amani gani?
Siwezi kaa na snail kwa nyumba.
Amani na snail inaingia wapi?
Nataka peace of mind nikilala.
Peace of mind gani? Snail usaisikia ikifunua mtu amelala. Usaisikia snail ikigusa sufuria?
Si ukilala zinafanya kuku usiku.
Kuku gani? Hata hujui maana ya snail. Wacha kuniambia mdomo. Wacha kuharibu vitu hapa nikikwambia ati wewe pia unaniletea mdomo.
Mi nishakukuambia kama hutaki niziue na chumvi.
Juu sasa nilikununulia lipstick ziwe unapaka kwa makucha, sasa unaona uko mbele, uko mbele, uko mbele. Hizi ni za 30 bob kama hujui nilinunua.
Hata hii chumvi ni ya 10 bob tu yenye nimewekea nini hapa.
Kama hiyo chumvi ni ya 10 bob, wacha kutumia. Wacha hiyo chumvi iishe ndio utakula bila chumvi.
Sasa hiyo badala ununue lipstick ya mguu, enda ununue chumvi.
Utakula bila chumvi, utakula bila chumvi. Na wacha kuua snail.
Kwani zinakulanga bila chumvi hapa kila siku?
Oh.
Hata hii chumvi si nimeomba tu kwa jirani huko.
Kama umeomba, ndio maana uendelee, badala wanawake wenzako wanaomba Mungu waendelee, wewe unaomba chumvi.
Kwani ilikuwa hapa? Nimeomba Mungu mara ngapi? Hii nyumba hata ukiomba Mungu, Mungu atakusikia, si anaziba masikio.
Kwa nini? Wacha kuniletea mdomo wewe.
Si juu ya kelele yako utaomba saa ngapi?
Unaomba Mungu. Kelele gani?
Malaika akikuja kukunipea baraka, umeingia na nduru.
Kelele gani? Oh, mimi nachangamusa Mungu ananipenda, ndio maana napata na Mungu changamusa kwenda huko.
Malaika akikuja, wewe unaweza changamsha. Mbona usikue foreman? Mbona wewe ni mtu wa mkono kila siku?
Umeweka hapo umekaa tu tena hizo mguu zako ndogo unaniletea nini?
Hata kunipigia nduru wewe.
Unaniambia nini?
Mimi snail nikiona naua na nitaiua na chumvi.
Unaua nini? Si uwe sasa, si umeua, umelipwa na si bado oh, si umekaa hapo umepanua mdomo, ngoja nitoe pesa ya sapa na sitatoa, utalala njaa.
Na wewe venye umepiga nduru umelipwa. We kama umegongwa na simiti huko, hizo hasira zako pelekea foreman.
Kwenda huko, kwani wa foreman unamjua?
Mimi si foreman mwenye amekataa kukulipa.
Unatakanga foreman na ule huwezi mfikia, yule amekusinda na class.
Namtakia nini?
Yule amekusinda na class, wewe umezima na class.
Namtakia kwani yeye ni mandasi?
Na uniharibia chumvi hapa nikikwambia tunanipanulia mdomo na rastafari yenye haina.
Wewe ushagongwa huko na simiti. Kuku kuku unaniletea hizo sira zako.
Hakuna. Si upiruse tu mdomo, sitakupatia pesa ya sapa.
Na nimekwambia niko na njaa, mimi nishakula.
Kula hiyo mdomo yako. Kula hiyo mdomo yako na uteremshe na mate.
Bibi Odi walikuja akapika nishakula huko, mimi niko sawa.
Oh. Sio lazima umeshinda bibi odio, bibi odio. Kama unataka odiwe si uende kwake.
Si ndo nilienda nikakula nikarudi na chumvi yama.
Unaniambia odiwe. Kukula kwa nyumba za watu. Ndio ulizoea huko kwenyu mlikuwa mnakula kwa nyumba ya watu.
Nikakula.
I was not, sikuwa nimelelewa hivyo. Unaniletea mdomo.
Mimi nilikwambia ulelewe hivyo.
Kwenda huko.
We kama
Unaniharibia chumvi hapa nisikwambie.
unataka kulala njaa lala.
Oh.
Mimi usiniletee upuzi.
Nenda lala, nitakula kwa hoteli, nitakula si mimi ndio niko na pesa.
Enda kule.
Kaa hapo.
Uko na pesa gani wewe?
Utasikia njaa utatoka tu peke yako. Njaa itakutoa tu kwa hii nyumba. Sitakufukuza. Si ungoje uone njaa. Utatoka tu peke yako, uchukue tu bagi yako. Oh, njaa nimechoka.
Kwani sisikiangi njaa kila siku kwa hii nyumba?
Ngoja tu.
Sina lalanga ya njaa hapa.
Si ufunge masikio. Nani alikwambia usikie? Kama njaa inapiga kelele, si ufunge masikio.
Yaani mimi nikiua nails hiyo ni nduru.
Wachana na snails. Hujui hata kutofautisha nails na snails.
Hata unafaa
Nails ni makucha, snails ni mapua yako hiyo yenye unaua na chumvi. Acha kuniambia. Na niambia nini wewe?
kila kitu mtu akifanya kwa nyumba ni nduru. Kila kitu mtu akifanya kwa nyumba ni nduru. Hata kama akili ya mtu haifanyi vizuri, si pia wewe uende upate maoni kwa wababa wengine. Watu hawaishangi na hawaishi na mabibi hivyo. Hata mpunda uchoka.